Hatimaye yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii sasa yamegeuka kuwa ni vitendo. Harmonize ameamua kufanya kwa vitendo sasa. Tuliona Range ya kwanza ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii na watu wakazungumza mambo mengi sana. Sasa video hii hapa ambayo nimekusogezea hapa, kwanza inaonyesha hii ni Range Rover ambayo kwanza ni nyeupe ukiangalia na ina plate number ya Kajala. Of course tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize anatafuta kiki kwa kuendelea kulilia penzi la Kajala. Lakini pia tulisikia kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana na ni moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa pia. Sasa Harmonize bana akatuwekea hii video kupitia Insta story, lakini hii video ina kichambo. Kichambo haswa kwa sababu tuliambiwa upande wa pili kwamba Kajala kanunuliwa Range, anatembelea Range ya mwanaume mwingine na vitu kama hivyo. Tuliweza kuambiwa hayo maneno ambayo yalikuwa na trend pia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize hapa ni nyumbani kwake, ukiangalia vizuri kwenye hii video na katupostia hii ni Range nyeupe ambayo ina plate number ya jina la Kajala, lakini akasema hivi, Makonde atapata wapi hela ya kumnunulia Range Rover? Anatafuta kiki huyo, azungumziwe. Tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from SA. Si ndio? Tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. So she's going to have two Range Rover. Damn, eh? Kwa kweli Harmonize ameamua kukera. Anasema kwamba ni demu wa muuni tu ambaye anamiliki hizo gari. Hii Range Rover nyingine iko South Africa na inakuja. Na akasema kwamba wala sio mke wa Liza mchimba madini. I have two VX, hizi ni V8 nyeupe na nyeusi. So na yeye anaenda kuwa na gari mbili ambazo ni Range. So what a family transport. I just want make her expensive mpaka maex waanze kukuita bosi, washike na adabu, Boss Lady Kajala. Yao yao. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi pia walikuwa wanajiuliza huyu Harmonize anatafuta kiki na vitu kama hivyo, kwa sababu story nyingi zilizungumzwa. Wambea mbalimbali walikuwa wanasema Harmonize hawezi kufanya maajabu kama hayo ambayo amekuwa akizungumza atayafanya. Na huu uthibitisho unaonekana hapa. Hii ni gari aina ya Range, na ni moja kati ya gari nzuri na nikipenda roho cha Kajala. Na Harmonize amewaambia kwamba kwa nyinyi ambao mlisema kwamba Harmonize hawezi kumnunulia gari Kajala hawezi kumnunulia Range, hana hela na vitu kama hivyo, basi hii hapa ni ya kwanza na ya pili iko South Africa inakuja. Kama mimi na gari mbili, basi na Kajala atakuwa na gari mbili, na kamuita Boss Lady Kajala. Tulikuwa tuna Boss Lady Zari the Boss Lady. Sasa tuna Boss Lady mwingine ambaye kwa sasa anaendelea kuibuka kwa kasi sana, ambaye anafahamika kama Kajala. So Harmonize ameamua kuwakata midomo wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba hawezi kumnunulia gari Kajala na vitu kama hivyo. Wengi waliweza kuzungumza mambo mengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya Harmonize kusema kwamba gari aina ya Range ni kipenda roho cha Kajala, wambea waliibuka na kusema kwamba Kajala tayari anatembelea Range ya mwanaume ambaye yuko naye, kwa sababu walidai kwamba Kajala tayari yupo kwenye mahusiano. Lakini pia tukahakikishiwa kwamba Harmonize na Kajala bana wamerudiana, tukawa tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo tukawa hatuna uthibitisho zaidi. So kwa hiki ambacho ameweza kukisema Harmonize na kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, wow, tunaweza tukathibitisha sasa huenda Kajala pamoja na Harmonize watakuwa tayari wamesharudiana, kwa sababu mtu huwezi kwenda South Africa ukaagiza gari ya pili, hiyo ni ya kwanza, ya pili tena umletee Kajala ambaye hakutaki na vitu kama hivyo. Lakini pia Kajala mwenyewe ameonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya design kama yuko upande wa Harmonize. Amekuwa akiandika vicaption fulani hivi ambavyo vimekuwa vikubwa sana, vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, hii ni gari nyingine Range, na amesema anamnunulia mbili. Kwa hiyo ya South Africa itatua hapo, amesema Friday, sijui tukaipokee jamani. Tutawaletea hapa kupitia Bongo Touch. So stay tuned kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo utapata kile ambacho unakihitaji na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe tu jambo moja ambalo unatakiwa kufanya. We subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufollow kwenye Instagram yetu. Ukienda pale ukaandika Bongo Touch utapata update zote ambazo sisi tunakuwa tunaleta kila siku na kila mara na kwa wakati sahihi ambao wewe unakuwa unahitaji kufahamu kile ambacho wengi wanatamani pia kukifahamu kupitia hapa Bongo Touch. I go by the name Yes, hivyo ndivyo ambavyo huwa naitwa na ninapatikana hapa Bongo Touch.
Of course I love her, she's cute. So mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried and everybody knows. Just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad, 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this or that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back. And wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand? Like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hiyo ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I really wish her to be around me right now.
Okay, pengine
But I believe everything is gonna be okay.
Pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like trying to explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine, I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, what's going on?